Sasa tunaporudi tena kwenye kitabu cha Warumi leo, ningependa kuanza kwa kuuliza swali ambalo labda linaweza kuonekana halina umuhimu kwako, lakini ni swali linalogusa uhakika wako leo. Na hili ndilo swali: je, Mungu atatimiza ahadi zake kwa taifa la Israeli? Basi baada ya yote, wao walimkataa na bado hadi leo wanamkataa Yesu kuwa Masihi. Kwa hiyo je, Mungu amemalizana nao? Basi Mtume Paulo alilitarajia swali hili, na hapa katika sura ya 11 anauliza na kujibu swali hilo katika mstari wa 1. Basi nauliza, je, Mungu amewakataa watu wake? La hasha. Neno ambalo Paulo anatumia kwa ajili ya kukataa linamaanisha kutupilia mbali au kuacha kabisa. Sasa labda unafikiria, sawa, hilo linahusiana vipi na mimi? Basi kama unauliza swali hili, kwanza kabisa wewe si Myahudi kwa sababu ungependa kujua hili, lakini umuhimu wake kwako ni huu. Kama Mungu hatimizi ahadi yake kwa taifa la Israeli, utajuaje kama atatimiza neno lake kwako? Je, Mungu anaaminika kwa sehemu tu au neno lake linaaminika kabisa? Nilikuwa na pikapu ambayo ilikuwa inaaminika kwa sehemu tu. Ilikuwa inakaribia maili 190,000 wakati kitu kipya kilianza kuleta shida. Kwa kweli, kila mara niliposimama kwenye taa za barabarani, mshale kwenye kipimo cha joto ulianza kupanda mara moja. Basi nilichukua kidole changu na kugonga kwa nguvu kwenye kipimo hicho cha joto. Kisha nikasubiri wiki kadhaa kuona kama kingejitibu chenyewe. Niliomba kitokee hivyo. Hakikutokea. Mwishowe ilibidi nitoe pesa na nikakipeleka kwa fundi. Sasa ukweli ni kwamba vitu vichache sana katika maisha yetu huwa vinaaminika kila wakati. Kuanzia kompyuta hadi mashine za kufua nguo, mashine za kuoshea vyombo, kazi hadi mahusiano, tunaishi katika dunia ya vitu visivyoaminika, sivyo? Lakini Mungu ni wa kuaminika kabisa. Hebu niambie, kama Mungu angekuwa wa kuaminika kidogo tu mara moja moja, basi sote tungekuwa matatani. Sikiliza, kama Mungu hatimizi ahadi yake ya kuirudisha taifa la Israeli katika nchi yao kama alivyosema, basi labda anaweza kubadilisha mawazo kuhusu kukuingiza wewe na mimi mbinguni. Sikiliza, uwepo wa Myahudi leo hii ni ushahidi wa ajabu wa uaminifu wa Mungu kwa ahadi zake, sio tu kwa Israeli, bali pia kwako na mimi kama watu wake aliowachagua kupitia imani katika Kristo. Sasa basi, Paulo anaendelea hapa kutupa ushahidi mbili kwamba Israeli haijatupiliwa mbali au kuachwa na Mungu. Ushahidi wa kwanza unapatikana katika ushuhuda binafsi wa Paulo. Hii hapa tena mstari wa 1. Kwa maana mimi mwenyewe ni Mwisraeli, mzao wa Ibrahimu, mtu wa kabila la Benyamini. Mungu hajawakataa watu wake aliowajua tangu mwanzo. Unaona, Paulo anasema hapa kwamba kama Mungu angeamua kuachana na agano lake na Waisraeli baada ya wao kumkataa Masihi, basi kwa nini amchague Mwisraeli kama mimi kuwa mtume wake, balozi wake? Ni kama vile Paulo anawakumbusha wasomaji wake, sikilizeni, hakuna mtu mwingine aliye na uhusiano wa karibu na agano la Israeli au Ibrahimu kuliko mimi. Nilizaliwa katika familia ya agano. Mimi ni Mwisraeli. Nina uhusiano wa damu na mwanzilishi wa agano, Ibrahimu. Ninatoka kabila la Benyamini. Mimi ni mrithi wa ahadi ya agano na Yesu Kristo aliniponya. Kwa hiyo mimi ni ushahidi, mimi ndiye kwamba Mungu hajawaacha Wayahudi. Sasa hapa kuna ushahidi wa pili, ushahidi wa jaribio la zamani. Paulo anaandika hapa katika mstari wa pili, hamjui yale maandiko yanayosema kuhusu Eliya, jinsi alivyomlilia Mungu dhidi ya Israeli. Bwana, wameua manabii wako, wamebomoa madhabahu zako, na mimi peke yangu nimebaki, nao wanatafuta uhai wangu. Sasa Eliya alikuwa anasema hapa, kwa maana Bwana, nimechoka na Israeli. Nimechoshwa kabisa na ibada yao ya sanamu na kutokuamini kwao.
Mimi ndiye peke yangu niliyebaki ninayeamini kwako. Unajua, unaweza tu kuanza upya na kuunda taifa jipya. Sasa Paulo anaandika hapa katika mstari wa 4, lakini Mungu alimjibu nini? Yaani alimjibu Eliya, nimejiwekea watu 7,000 ambao hawajakunja goti kwa Baali. Kwa maneno mengine, Mungu anamjulisha Eliya hapa kwamba ameokoa mabaki ndani ya Israeli, maelfu ya wafuasi. Sasa Paulo anafunga ushahidi huu wote hapa na anaandika muhtasari huu katika mstari wa 5. Vivyo hivyo, wakati huu wa sasa kuna mabaki waliochaguliwa kwa neema. Basi kuna hiyo mada ya neema ya Mungu tena, wapendwa. Kupokelewa kwa Israeli kwa ahadi za agano la Mungu kuhusu nchi, nchi halisi, kiti cha enzi halisi, ufalme halisi kama ilivyotabiriwa. Yote haya yanarudi kwenye neema ya Mungu. Israeli walichaguliwa. Israeli wanahifadhiwa kwa sababu wanastahili? Hapana. Kwa neema, kibali wasichostahili. Vivyo hivyo, waumini wa leo, Wayahudi na watu wa mataifa, bado tunaokolewa si kwa sababu ya ukoo wetu au matendo yetu, bali kwa neema ya Mungu. Lakini nini kinatokea kwa Israeli kwa sasa? Wamejikita kwenye urithi wao wa Kiyahudi, lakini wamesahau mioyo yao. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 7, basi je, Israeli hawakupata kile walichokuwa wakikitafuta? Wateule walikipata, lakini wengine walifanywa migumu. Neno la Kigiriki lililotafsiriwa kama migumu hapa linaelezea ugumu kama wa ngozi iliyokauka, kama vile magamba kwenye mkono wako. Daktari wa kimungu amechunguza moyo wa Israeli na anasema wana magamba kwenye mioyo yao. Hii ni hali mbaya, kwa njia ni hali ya kufa. Itahitaji upandikizaji wa moyo ili waweze kuishi. Sasa Paulo anafichua dalili za hali hii hapa kwenye mstari wa 8. Anaandika, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho yasiyoona na masikio yasiyosikia hadi leo hii. Unajua, ukiwa na moyo mgumu, hujui pa kugeukia. Unachanganyikiwa katika kutangatanga kwako kiroho na mawazo yako mwenyewe. Moyo mgumu utakufanya utake kubaki gizani. Basi kwa kuwa matendo yako ni maovu, hutaki mtu yeyote awashe taa. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 9, na Daudi anasema, meza yao iwe mtego na tanzi, kikwazo na adhabu kwao. Macho yao yapofuke wasione, na wapinde migongo yao daima. Unaona maneno haya ya maelezo ya onyo, mtego, tanzi, kikwazo, adhabu. Wameamini kwenye meza yao, anaandika. Hii labda ni rejeleo kwa taratibu zao za kidini, Pasaka yao, meza yao ya mikate ya onyesho hekaluni. Hivyo tena, je, Israeli watatupiliwa mbali na Mungu hata wakiwa na mioyo migumu? Sasa hapa chini kwenye mstari wa 25, tutashughulikia mstari huu baadaye kwa undani zaidi, lakini hapa ndipo jibu la Paulo. Sitaki msijue siri hii, ndugu zangu. Ugumu wa moyo au kukakamaa umewapata Israeli kwa sehemu tu mpaka idadi kamili ya watu wa mataifa itakapoingia. Basi kuna tumaini kwa mioyo yao migumu. Ugumu huu ni wa sehemu tu. Kwa maneno mengine, Wayahudi mmoja mmoja wanaweza kuja kumwamini Kristo leo. Lakini iwe wewe ni Myahudi au mtu wa mataifa leo, bado unaweza kuokolewa kwa njia moja tu. Lazima umkimbilie Mwokozi. Yeye ndiye tumaini lako pekee la kufika salama mbinguni. Muda fulani uliopita nilisoma kuhusu tukio lililotokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Los Angeles. Kulikuwapo na begi kubwa la nguo, halikuwa na alama yoyote, halikuchukuliwa na mtu yeyote, na hatimaye liliwavutia maafisa wa forodha wa Marekani waliokuwa zamu siku hiyo. Walipofungua lile begi, walikuta mwili wa msichana mdogo wa Kiirani akiwa amejikunja. Alikuwa amekufa kwa siku kadhaa. Uchunguzi ulibaini kwamba alikuwa mke wa kijana mmoja wa Kiirani anayeishi Marekani.
Akiwa ameshindwa kupata viza ya kuingia Marekani, aliamua kuchukua hatua mikononi mwake, akaamua kujipenyeza mwenyewe kuingia Amerika kupitia sehemu ya mizigo ya ndege. Kwa bahati mbaya, begi alilokuwemo halikuwekwa kwenye sehemu ya mizigo yenye shinikizo na joto, na alifariki haraka wakati wa safari ya ndege. Nikwambie mpendwa, hakuna anayefika lango la mbinguni kwa njia yake mwenyewe. Hakuna atakayeiba njia yake au kujipenyeza kwa siri kuingia katika ufalme kupitia njia za mkato. Njia pekee ya kupata ruhusa ya kuingia ni kupitia viza iliyopigwa muhuri kwa damu nyekundu ya Mkombozi. Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna mtu anayekuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia mimi. Kwa hiyo usiinamishe mgongo wako chini ya mzigo wa sheria, kama vile Paulo anavyosema Wayahudi walikuwa wanaendelea kufanya hapa kwenye mstari wa 10. Njoo kupitia Injili ya Kristo. Lo, zinategemea ahadi za Mungu. Anaaminika kabisa. Atatimiza kila ahadi aliyoitoa kwa Israeli. Atatimiza kila ahadi aliyoweka kwako na kwangu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.